Habari ya asubuhi tena na habari ya siku nyingine tena, ni kukaribishe katika SQF michezoni, na siku ya leo niko tena na TAYAC na leo tuko na mwalimu mkufunzi wa riadha. Usimuone mvi zimejaa, lakini mzee, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu, nimefurahi sana kuja kwenye kituo chenu.
Mtazamaji anatamani sana kutambua jina lako.
Mimi naitwa Suleiman Nyambui, jina la Kikristo na Suleiman Nyambui. Mara nyingi natangulizaga Nyambui ndio niliopewa nilipozaliwa, majina ya kinyumbani huko Musoma. Mimi ni mzaliwa wa kutoka Ukerewe lakini Mjita. Na mimi ndio mchezaji wa zamani nikaleta medali ya Olympic mwaka 1980 mita 5000.
Kipindi sijazaliwa mtazamaji.
Ilikuwa kule Moscow. Kwa hiyo baadaye nimeenda kusoma Marekani. Kwanza nimesoma hapa Tanzania, baadaye nikawa mwalimu wa kawaida shule za msingi, baadaye nikafundisha chuo cha mwalimu Butimba, ndio nikatokea pale nikaenda Marekani kusoma. Nimekaa kule muda mwingi sana. Alafu nikaendelea na mchezo wangu ya kukimbia. Nimekwenda Olympic, nimetokea kule kule Marekani nikaenda Olympic mwaka 80 kushindana, bahati nzuri nikapata medali na ndugu yangu Filbert Bayi pia akapata medali kwenye mchezo wake aliokimbia. Kwa hiyo sasa hivi tuna program ambayo tunaifanya ni ya kusaidia watoto wa namna yote. Tuwasaidie watoto wa sasa wana kipaji. Kwa hiyo lazima tuna TAYAC, tumeanza program ya kusaidia watoto kwenye vipaji, tuwaendeleze kwa sababu tunaanza kwenye umri wa miaka 6, 7, 17. Kwa hiyo kutoka mashuleni. Hatuwezi kufanya hivi, tunawaandikisha. Kuna wengine wanakuja uwanjani pale ambao hawajaandikisha, lakini hatuwatupi. Tunajua tufanya kinogewa, anaenda kumwambia baba yake aje ajiandikishe ili awe official kwenye program.
Aje kujiandikisha.
Alafu pia tunajaribu kuencourage wazazi kwamba watoto wote wenye ulemavu wasiwazuie. Kwa mfano wa mdomo sungura, asione kwamba kuja kufanya na mazoezi na sisi kwamba ni tofauti. Hapana, tunawale waje tu, tunawapa mazoezi wajisikie kama wenyewe nao wanafanya mazoezi. Kwa hiyo hicho ni kitu tofauti na uwezo walionao. Sasa hiyo program tunaendesha sana, ndio maana tumekuja kwenye studio yako nzuri hii, tuje tuongee na Watanzania wanaotusikia, especially Arusha hapa pote, tuwajue kwamba tuko wazi, ofisi yetu haiko mbali na ofisi yako hapa, iko karibu tu hapo karibu taa ya Njiro 88 hapo ndio ofisi yetu iko pale, lakini mazoezi tunafanyia uwanjani kule, sasa kwenye open space.
Karibu sana. Mitaa ya Njiro hapa hapa nane nane.
Ndio sasa tuna maongezi na watu wa nani ule uwanja wa wazi ule wa nani hapa wa General Tyre, wawe wanatuofa kidogo tuwe tunafanyia pale mazoezi na vijana wetu wanakuja kufanya mazoezi.
General Tyre.
Unajua nikutaka kipaji tunajaribu kuwaendeleza. Mimi nataka kumshukuru mkurugenzi wetu Mama Masuva. Amevumbua kitu kizuri sana. Ndio maana nataka Watanzania waone mfano, waige, iwe kama shamba fundisho kwa mikoa mingine, waanzisha namna hiyo tuweze kusaidia watoto. Unajua mazoezi tunayofanya haya, program tunayofanya inasaidia watoto watoe kwenye sehemu fulani ambao mikono mibaya. Kwa sababu anaenda shule, akimaliza shule tunaenda mazoezi, amaliza shule anarudi nyumbani kusaidia wazazi wake, anafanya homework yake. Kwa hiyo inasaidia tu kuwatoa mara. Unajua nje inashawishi zaidi kuliko nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hiyo tukiachia watoto wetu hivi bila kuwapatia kitu kingine cha kuwabana, sio kwa kuwafanya wapende, kwa hiyo tutapoteza watoto wetu, baadaye tunaanza kujilaumu. Sasa mimi nashukuru sana mkurugenzi wetu kwa programu aliyoianzisha, ndio maana niko bega kwa bega na yeye na kijana wangu hapa Baraka, tunahakikisha kwamba tunamsupport inavyotakiwa.
Bwana Baraka. Moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu ni kumfundisha mtoto.
Ndio,
Kuna muda inakuwa ngumu kwa sababu kwanza muda wake wa kujifunza una limitation.
ni kweli.
Kuna miaka kuna mkuta wadogo wale fika nusu saa saa ameshachoka akili ameama kwingine. Una manage vipi?
Kwanza nataka nikupongeza kwa swali lako zuri sana. Ni swali zuri sana ambalo ni watu wengi hawataka kujua. Kuna ambayo watu wanadhani kwamba ni mtu anamfanyisha mazoezi yote ambayo ameyaona tu anampigiza. Anaona. Hawa watoto lazima kwanza unayofundisha lazima ujifanye kama katoto.
Kama mtoto.
Haya mtoto ili wakuelewe vyenyewe nao vikupende, vikuja vijenge ile wazungu wanaita trust. Unaona? Kwa sababu mtoto akisha kujengea trust vinakuwa wazi.
Tunafurahi. Sasa ndio unapangia program kwamba tunaanza mazoezi kulingana na umri wao. Kwa sababu umri kama huo mpaka kufikia miaka 18 miguu ya nani mifupa yao haijakomaa, bado ina nepa nepa, iko kama la ligament la aina fulani hivi. Ni sasa kama unapokula kuku unatafuna na mifupa yake ile, kuna sehemu fulani ile nyororo nyororo. Sasa ndivyo walivyo. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba tunawapa mazoezi ambayo inalingana na umri wao, vinapenda. Unajua hivi vitoto kiviachia vitafanya vinavyotaka. Wewe ambacho unaona ni gumu, kenyewe kanaweza akakafanya.
Yeye kanaona ni rahisi
Kumbe ukiachia kanaweza akafanya nini?
zaidi.
Kakaharibu. Kakajipatia. Kwa hiyo sisi tuna programu tumesomea, bahati nzuri nimesomea sana, niko Marekani. Kwa hiyo najua tunapa mazoezi gani vya kucheza cheza, vinafanya nini, vina nini, basi kumbe vinafanya mazoezi. Alafu kuna limitation, tuna program sisi tunakwenda na maji, tunawapa maji wanakunywa, alafu mama ameleta vifaa kutoka nje, training shoes ambazo zinafaa. Unakuta wengine wanavaa viatu ambavyo havistahili, vinasababisha maumivu na injuries.
Maumivu.
Sio kwa watoto tu, hata watu wakubwa. Hakikisha kwamba usiende kununua kiatu kwa sababu kina jina la Nike, Puma, Adidas, Asics. Hapana, tafuta kiatu ambacho unaona kinakufaa kwenye mguu wako. Kwa sababu inakusupport wewe katika mazoezi. Hiyo ndio inatakiwa. Sasa hiyo tunakosida sana na mkurugenzi wetu, tunakaa kikao tunasema hapana, watoto watu tunatafuta viatu. Tunaagiza kutoka China. Mama ameagiza viatu kutoka China kufuatana na hali ya watoto wetu wanafanya mazoezi pamoja na mavazi.
Walivyo.
Anaona pia tunawaendesha vizazi. Kwa mfano mtoto mdogo unamvalisha tight iliyobana misuli. Kwa hiyo ina maana misuli yake haita move inavyotakiwa, haitapita vizuri.
Na damu haitapita vizuri.
Sasa sisi tumetengenezea vikaptura vya aina fulani ambavyo vinafanya mazoezi navyo ndio inakuwa loose kwa mtoto anapata upepo. Alafu pia tunajali hali ya hewa. Ikiwa na hali ya hewa imekuwa mbaya, tunajua mapema sana. Bahati nzuri na kijana ambaye yuko ofisini ni very active, Mr. Baraka, anahakikisha amejua hali ya hewa, anaanza kuweka kwenye mtandao, jamani, hali ya hewa leo sio nzuri, tunaomba tusamee, tufanye siku nyingine. Hatuwezi kufanya kwa mradi eti lazima leo tufanye mvua inanyesha au kuna baridi sana. Hapana, lazima tujali afya ya watoto wetu. Alafu pia tunaongea na watoto wetu namna ya lishe, anatakiwa ale nini. Hiyo ni moja wapo tunaambia. Alafu atakaje na wazazi. Tunafunza na mambo ya nidhamu. Hiyo ndio kitu muhimu tunafanya. Hatuwezi kufika pale mazoezi, mtoto anafanya mambo yake ya kiovyo ovyo. Hapana. Naambia karibuni hapo, tuonyeshe upendo. Tunapomuonyesha upendo kwa watoto wale, watoto nao wanajenga upendo na sisi. Ukitukuta pale unakuta kama sisi ni wazazi wao.
Wow.
Tunacheza nao, vinakuja sema I miss you nini na nini sijui na nini, kwa nini tusifanye kila siku? Unajua, kwa sababu vinataka ile company yetu. Lakini sisi tunawapa limitation ya kuona wapate muda wa kurecover na kufanya mambo mengine ya nyumbani, kwa pamoja na nyumbani.
Mzazi, kwa nini usimlete mtoto wako TAYAC?
Ni kweli.
Mambo ni ya moto sana. Bwana Baraka, mmoja kati ya vitu ambavyo ulishawahi kuzungumza hapa katika studio zetu ni kutembelea katika mashule.
Yes.
Target yenu ni ipi katika shule za serikali?
Okay, target yetu ni kubwa kwa sababu hata pia tunapo approach shule hatuangalii kwamba shule za serikali hatuendi au shule za private hatuendi. Tunaenda zote. Sema sasa ushirikiano uko sana kwa shule za private kuliko shule za government. Maana mzazi mwingine anaweza akahisi kwamba mbona shule za serikali hamuendi, lakini sio kwamba hatuendi, tunaenda, lakini sasa ushirikiano tunapewa kule sana. Yeah. Lakini pia nataka pia tuongeze nguvu zaidi kutanua wigo kiasi kwamba hata tunapotembelea shule za private na shule za government zile, ndio maana hata TAYAC imeanzisha namna fulani hivi. Kwa mfano TAYAC ina chupa fulani kama nilileta ile siku.
Naam.
Hii chupa pia tunauza kwa ajili ya kusaidia pia TAYAC mfuko wake uwe na kitu kidogo, ili tunapoenda ku approach zile shule za serikali tutakutana na mtoto ana kipaji na anapenda kile kitu kabisa.
Okay.
Kwa sasa cha kufanya TAYAC kama TAYAC pia inaonyesha pia upendo kwa kuonyesha sponsorship kwa yule mtoto. Lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kumwezesha atimize malengo yake, lakini pia kipaji chake kisonge mbele. Yeah, kwa hiyo pia tuna malengo hayo na tumeweka pia plani nzuri ya kuweza kuwafikia wengi. Yeah, na ile siku nilikwambia kwamba tayari TAYAC kuna watoto ambao ana sponsor. Yeah, lengo kubwa tu ni kwamba Tupo kwa ajili ya kusaidia kipaji cha mtoto kisonge mbele. Yes.
Mmoja kati ya vitu ambavyo vinateka jamii sasa ni mitandao. Na watoto wamejikita kwenye simu na kucheza magemu.
Ni kweli.
Kwenu nyinyi hii changamoto inawaathiri vipi hasa?
Okay, kwa upande wetu pia kama head coach wetu alivyosema kwamba nidhamu kwa watoto. Kwa hiyo pia na sisi tunajaribu hata kama kwenye group tunawahamasisha watoto, wazazi kwamba mnaishije na watoto, yaani kwamba mtengenezee mtoto mazingira kiasi kwamba mpaka kesho anakuja uwanjani amejiandaa kisaikolojia. Kama ni ratiba iandaliwe mapema, kama ni chai anywe asubuhi, lakini pia mshauri kesho ni mazoezi, yani kaa naye karibu. Kwa hiyo tunamwambia mzazi, kaa na mtoto karibu, manage ratiba yake, usimkubali kwamba labda siku ya weekend au labda ameshatoka kwenye training umruhusu akatembee. Ameshatoka kwenye mazoezi, ale vizuri, apumzike. Kwa hiyo unahakikisha kwamba tuko bega kwa bega na wazazi, tukihakikisha kwamba hakikisha mtoto hayupo, yani kwa mfano tunasema kwamba tunahakikisha kwamba mzazi mtoto wake yupo naye bega kwa bega, ajue anafanya nini, muda huu anafanya nini na muda huu anafanya nini, na ampe pia muda wa kupumzika. Kwa hiyo pia hata kama ni simu, maybe tu labda ampe kucheza game, lakini sio ile kiasi kwamba mtoto amekuwa kabisa kwamba bila yani amekuwa kwamba amebia affected na simu sana. Kwa sababu pia mzazi tunamwandaa kwamba hakikisha mtoto una manage vizuri, kwa sababu pia nidhamu inaanzia nyumbani. Yeah.
Na mimi naungana na swali hilo, sio nzuri sana kwa sababu nilivyoongelea nilipogusia mwanzoni kwamba nje inafundisha zaidi mambo mabaya kuliko ndani. Lazima kama taifa la Tanzania, sio siwezi kutumia neno kama taifa. Ukisema kama taifa unalinganisha. Nasema tukiwa taifa la Tanzania na shule za government tuangalie hili swala la watoto kuengage kwa mambo ya sport na vitu vingine ambavyo watoto wana vipaji. Inasaidia watoto sana kutambua uwezo wao. Ukiangalia programu yetu wa namba kubwa ambayo 75% ni wa shule za private. Kwa nini shule za private? Kwa nini shule hizi za serikali? Unaona? Kwa nini tukalie sana kusoma soma soma soma? Saa nyingine inasababisha mtoto acho. Nchi ambayo inaongoza kwa watoto wenye elimu na uwezo mzuri kiafya na kiakili ni Finland. Finland wanasoma masaa 4 tu.
Baada ya hapo shughuli za
Wanaanza kusimamiwa programu fulani fulani. Wewe kama mtoto anapenda kuimba ana programu yake, huyu anapenda kupanda miti, hivyo ndio wanafanya. Unaona, mpaka masaa ya kutoka shule yanaisha. Kwa nini sisi tushindwe vitu vya namna hiyo? Wakina Nyambua, wakina Philibert wametokana na programu hizi za michezo ambayo tulikuwa nayo mashuleni zamani. Tulikuwa na PE kwa wiki mara ngapi? Mara mbili, enzi zile za miaka 60 na 70.
Tashumta.
Tunatoka nje tunasimamiwa na walimu, tunafanya, tunarudi darasani. Ukisinzia darasani, mwalimu umekula kiporo labda mchana ule, anakuambia kimbieni mpaka hapa mpaka pale, mrudi darasani.
Zunguka uwanja, zunguka darasa.
Kirudi haraka. Sasa unarudi ndani hapa, unarudi tayari usingizi umeisha. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya nini? Ya program.
Mbinu mbalimbali.
Kwa hiyo mtoto anapenda michezo. Sasa sisi tuingie katika hali hiyo, tutoe janga la watoto kuingia katika mikono ambayo haistahili ya Watanzania.
Na mtazamaji, hata vitabu vya Mungu vinasema tuwe na kiasi.
Asante.
Tukifanya kila kitu kwa kiasi, na imani kabisa hata makuzi ya watoto yatakuwa mazuri mazuri sana.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Natamani nisikie jambo la mwisho kutoka kwenu. Nianze na Baraka kabla tujaenda kuhitimisha kipindi chetu siku ya leo.
Sawa. Okay, jambo la mwisho ni kwamba tunazidi kuwasisitiza wazazi kwamba waje TAYAC, ofisi zetu zipo wazi muda wote. Tupo BP Njiro pale Jumatatu mpaka Jumamosi saa 8 tupo ofisini kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kuwahudumia wazazi, na pia mlango wa usajili uko wazi kwa mzazi anayetaka kuwasajili watoto. Na tunamhamasisha sana kwamba aje wasajili watoto TAYAC, kwa sababu TAYAC ni sehemu sahihi na nzuri kwa ajili ya kuendeleza na kuibua kipaji cha mtoto. Ya riadha kama ile siku nilivyotangulia kukuambia kwamba ni mchezo mama. Kwa hiyo mzazi kama mzazi usiseme kwamba mtoto wangu ni anacheza mpira, hapana. Riadha ni mchezo mama kiasi kwamba unamtengeneza ile primary ya mtoto kwamba anapokuja kuibuka baadaye kwamba mimi ni mcheza mpira, amejengwa kwao, ni msingi mzuri wa kumwandaa mtoto kwa ajili ya kipaji chake. No matter anacheza mpira, anacheza riadha, anacheza rede, netball, karibu TAYAC.
Ajili ya kuendeleza kipaji cha mtoto.
Mzazi karibu TAYAC.
Kwa upande wangu sio mbali sana na Baraka. Programu ya TAYAC ikalii peke yake kwa mambo ya kukimbia na nini. Tunajaribu kusupport watoto tunaotapitia scholarship za kwenda kusoma na shule ambazo tunaona zina vipaji. Kwa mfano hii program mwaka huu tumepeleka watoto wawili shule moja inaitwa Filbert by Taasisi Filbert, shule inafundisha vizuri afu pamoja na mambo ya michezo. Kwa hiyo watoto ambao tuliona wana kipaji waliomaliza la saba wameenda kujiunga pale. Kwa hiyo tuna maana tunafuatilia watoto wetu ambao tunaona wana vipaji popote pale. Kwa mfano ninavyoongea hapa tuna connection ya Marekani. Mtoto akimaliza form 4 mzuri ambaye anakimbia, tunawasiliana na wazazi kwamba tumepata scholarship, mtoto aende akasoma, aende Marekani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nauli tu ya kumfikisha kule, kwa sababu ameshapata ile wanaita scholarship, hiyo udhamini. Sasa ndio njia yetu tunafanya kwa namna hiyo, kwa TAYAC na programu za namna hiyo. Asante sana.
Mtazamaji, kwa maneno haya matamu ya TAYAC, mimi sina la ziada tena. Ni kushauri mzazi, ni jukumu lako sasa kumwangalia mtoto wako na kujua ni nini anatamani, na yawezekana taifa la leo, taifa la kesho linajengwa leo.
Naam.
Na mafanikio ya mtoto wako kesho unayatengeneza leo.
Naam.
Na kwa sasa mimi sina la ziada, nilikuwa na kocha na Bwana Baraka hapa, na langu jina ni Elitwaza Togulan Alvin. Kwa heri kwa sasa.